Kwa majina naitwa mkaguzi wa msaidizi wa polisi Baraka Sajire Mwasongwe, ni kaimu mkuu wa kituo cha polisi reli Morogoro. Tunaona hiyo kosokoswa au ajali ya mtembea kwa miguu. Hatujui huyu mtembea kwa miguu alikuwa anawaza nini au anafikiria nini, au inawezekana ni mlevi au usikivu wake ni mdogo. Treni imepiga honi lakini bado hakuisikia, alikuwa anaendelea tu kutembea mpaka ilipomkaribia kabisa akaruka. Ina maana alihisi au alisikia akaruka kwa pembeni. Hii ni hatari sana kwa hawa watembeaji kwa miguu. Wengine wanagongwa na kufariki. Kutembea pembezoni mwa reli au kwenye reli ni hatari sana kwa maisha yao. Sisi kama jeshi la polisi, kwa sababu tuna jukumu la ulinzi wa maisha ya watu na mali zao, tunatoa hilo angalizo. Wasipite, wasitumie reli kama njia. Ni vizuri basi awe tu anapita kama anavuka, baada ya kuvuka aendelee na shughuli zingine huko, lakini sio kutembea sambamba na reli au kutumia reli kama njia ya watembea kwa miguu. Nasema hivyo kwa sababu kuna maeneo mengine inafikia hizi treni zetu huwa zinarudi nyuma kwa maana ya kupropeli, anakuwa labda amefeli au amepata shida mbele huko, anaamua kurudi nyuma. Anaporudi nyuma, aidha ni anabewa moja, mbili, tatu au anabewa nyingi, uwezo wake yeye wa kuona kule anakorudi ni mdogo. Kwa hiyo kwa huyu mtembeaji wa miguu ni ngumu sana kuonekana na huyu dereva. Ni ngumu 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 sana kuonekana na huyu dereva. Kwa hiyo unaweza kujikuta anamsaga saga tu na wala asiweze hata kuthubutu kusimama kwa ajili ya kuokoa maisha yake. Ndio maana tunakataza sasa hawa wanaotembea kwa miguu kutumia reli kama sehemu ya njia zao. Kulinda maisha ya huyu mtu mtembeaji kwa miguu pamoja na mali. Tunaomba hao watu wasitumie hizi njia. Ni katazo, wasitumie hizi njia, ni hatari kwa maisha yao. Asanteni sana.